Pia somo letu la kwanza, somo la pili na somo la tatu, jinsi ambavyo imekuwa kwa wale wamefika kuchelewa. Somo letu la kwanza tumepata katika kitabu cha Samueli wa kwanza, mlango ni wa 16 kuanzia mstari wa kwanza hadi 16, ambapo tumeona mahali hapa inaelezea kuhusu Samueli ambaye aliamriwa na Mungu kwenda kuchagua mfalme mwingine. Maanake hapo tunaona kwamba Sauli alikuwa ni mfalme, lakini baada ya kwenda kinyume cha sheria ambayo walikuwa wamewekewa, maanake wana wa Israeli mwanzo mfalme wao alikuwa ni Mungu, lakini ikafikia mahali wakataka yule mtu watakayemuona, atakayewaongoza wakienda vitani, na ndiposa Bwana akawaruhusu. Kwa hivyo tunaona Sauli akawa mfalme wa kwanza, lakini hata hivyo kuna baadhi ya mambo aliyafanya ambayo hayakupendeza mbele ya Mwenyezi Mungu, na tunaona kwamba Mungu alimkataa. Na hapo tunaona kwamba Samueli akiwa ni priest ama kuhani alimlilia Mungu ili aweze kumruhusu Sauli kuweza kuendelea, lakini Mungu alikataa na akamwamrisha aende kwa nyumba ya Yese kuweza kuchagua mfalme mwingine ambaye tayari yeye mwenyewe alikuwa amechaguliwa. Na tayari tunaona alipofika mahali pale, Yese analeta watoto wake, ambapo tunaambiwa Yese alikuwa na wavulana 7, Daudi akiwemo, wanakuwa watoto 8. Kwa hivyo watoto 7 waliweza wakapitishwa mahali pale, wa kwanza akiwa ni Eliabu. Na tunaona mahali pale Samueli alipomwona Eliabu kufuatana na urefu aliokuwa na makimo na mwili wake ulikuwa unapendeza, yeye akadhania ni huyo, lakini Mungu akamwambia siye, maana yeye hatazami kimo wala hatazami uzuri wa mtu, yeye hutazama moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inamaanisha umbo letu la nje haijalishi, kinachojalisha mahali hapa ni uzuri wa moyo wako, matendo yako ya ndani yako vipi. Unaweza kuwa unang'ara nje kama nyota, lakini ndani ikiwa ni chafu, Mungu hapendi ama hatapendezwa. Kwa hivyo Mungu hakubali matendo kama hayo. Na tunaona pili pia ambaye ni pia alipitishwa ikawa ni hivyo hivyo, watatu vile vile, mpaka 7 wote wakapita. Na tunaona kwamba mpaka ikafikia mahali Samueli akauliza, kwani hawa ndio watoto wako wote? Akasema kuna mmoja mdogo ambaye yuko pale. Unajua ukiwa mdogo wakati mwingine wewe ndio unapewa hivi kazi ya kuchunga chunga sijui nini nini. Kwa hivyo tunaona alikuwa anachunga mifugo. Samueli akasema wataketi hadi yule atakapofika mahali pale. Na tunaona alipofika tu, ingawa pia wanamdescribe kuwa alikuwa mzuri wa macho na alikuwa mweupe, alikuwa mzuri mzuri pia. Na tunaona Mungu akamwambia kwamba huyu ndiye, na kainuka akampaka mafuta. Kumbuka wakati huo huyo alikuwa mtoto mdogo, mtoto wa miaka 17. Wakati huo Daudi alipopakwa mafuta ya kwanza alikuwa na miaka 17, mtoto mdogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo utapata sisi jinsi ulivyo, utadhania kwamba wewe ni mdogo, huwezi fanya kazi ya Mungu. Lakini kumbuka, si wewe unayefanya, ni Mwenyezi Mungu anayefanya ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na tukienda somo la pili, tunaona kwamba ilipatikana katika kitabu cha Waefeso mlango wa 5 mstari wa 15, ambapo hapo tunaona Paulo anajaribu kutueleza ama kutukumbusha yale Mungu aliyatenda kwetu sisi na sisi tunastahili kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Manake hapa hivi tunaona kwamba anatueleza kwamba aliweza kutoa uhai wake, ama aliweza kutupenda sisi, na huo upendo na sisi kama Wakristo tunastahili kufanya nini?
Kuiga. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza ni upendo, ambapo tunaambiwa pia tunda kuu ni nini? Ni upendo. Tunapokuwa na upendo, simaanishi ule upendo mwingine, wacha akili yako isipeleke kwingine. Simaanishi upendo wa msichana na mvulana, namaanisha hapa agape love. Bwana Yesu asifiwe. Huo upendo ambao hauna kikomo, ambao haijalishi ya kwamba huyu anataka kulipwa nini ama nikupe nini unipe nini. Hapana, ni ule upendo ambao hauhitaji kufanya nini? Kulipwa kwa ajili ya kupewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo na sisi tunafaa kuiga ule upendo, tupende wenzetu, ujipende kwanza wewe mwenyewe na upende wenzako, na pia tuweze kutembea katika nuru, maana yeye alitembea katika nuru. Bwana Yesu asifiwe. Tuachane na yale mambo ambayo yatatupeleka motoni, maana shetani pia yuko kwenye kampeni, anafanya kampeni akisaka walio wake. Na usisahau unaambiwa njia ya kwenda motoni ni pana, ambayo wengi wataizama mahali pale, na njia iendayo mbinguni ni nyembamba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna baadhi ya mambo ambayo tunafaa kuruhusu Bwana aweze kuchukua nafasi ndani yetu na Roho Mtakatifu atuongoze ili aweze kutuepusha na mambo mengine yatakayotufanya kuweza kuzini. Kumbuka kuna baadhi ya mambo hapa tumeambiwa ya kwamba hapa haswa Kristo anataja kwamba yeye ni kichwa nini? Ya kanisa. Hello hello. Na mume ni kichwa nani? Kama ulisikia hayo masomo vizuri. Kristo ni kichwa nini?
Kanisa.
Na mume ni kichwa nini?
Mwanamke,
Mume ni kichwa nani?
mke,
Halo halo. Tulisikia kweli? Tulisikia. Mwanzo, jambo la kwanza tunaambiwa tunafaa kunyenyekeana. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ambavyo unanyenyekea katika Kristo. Kwa hivyo tunafaa kunyenyekeana. Submitting yourselves to one another. Hawajasema mtoto pekee anyenyekea, hawajasema mume au mke au kijana. Tunaambiwa sote tunafaa kufanya nini? Kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kunyenyekea tunafaa kufanya nini? Wake mnastahili kufanya nini? Kutii kina nani? Kutii waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Jinsi ambavyo unafanya, maanake kuna heshima nyingi sana tukisema kwamba heshima ambayo tunapeana kwa Kristo, hiyo unyenyekevu ambayo tunapeana kwa Kristo, hivyo hivyo katika nyumba, hivyo hivyo tuitekeleze kwa waume wetu. Bwana Yesu asifiwe. Isiwe vice versa, ukija kanisani ni tofauti, wewe ni mlokole, unafanya kile ambacho kinafaa, lakini ukienda kwa nyumba unageuka, unakuwa kigeugeu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo jinsi ambavyo una behave kanisani, hivyo hivyo tu behave wapi? Tu behave nyumbani. Na kumbe mama wewe unastahili kutii. Na je, mume anastahili kufanya nini? Mume anastahili kufanya nini?
penda
Kupenda nani? Kupenda mke wake.
mke wake.
Na je, mimi nikiambia mume wangu nakupenda, hiyo ndio Biblia imeniambia. Mimi naambiwa kufanya nini? Kutii. Na anayependa ni nani? Kumbe wewe ukifanya hivyo unafanya vice versa. Wewe unastahili kunyenyekea na kutii. Mume pia anastahili kufanya nini? Kupenda. Sasa wewe unafanya kile ambacho si chako. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Si mimi nimesema, si Biblia ndio imesema. Ya kwamba, wacha nirudie tena hapo. Wewe mke unafaa kunyenyekea ama kumtii mume wako. Kwa sababu gani umtii? Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe. Na nashukuru manake jana hapa kuna baadhi ya mambo tuliweza kuchambua. Bwana Yesu asifiwe. Unafaa kufanya nini?
Kumtii huyo, maana huyo akiwa katika nyumba ni ishara ya kwamba hata kule nje wanajua kwamba huyo ako na nani, kwa hivyo chunga usiingie pale. Kwa hivyo ni kama anakuprotect. Bwana Yesu asifiwe. Na kama unamdharau, uliza wale hawana ama wale walifiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe mke unastahili kutii, maana huyo ni kichwa chako wewe, kama vile Kristo alivyo kichwa cha kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na mume ameambiwa afanye nini? Ampende. Hiyo 25, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Sasa Kristo alijitoa mwanga, aliamua atakuwa sacrifice, crucified kwa ajili ya yetu sisi. Angalia huo upendo. Kwa hivyo waume pia wanafaa kuiga huo mfano. Kwa lolote litakapotokea kwa mke, yeye yuko pale ili kuweza kukutetea. Sijui kama inawezekana hata kusema huyu mke sasa hivi tunamchoma tai na ungue, sijui kama yeye atakuja abebe huo mzigo amue kuchoma kwa ajili yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana Kristo alifanya hivyo. Hey, haya. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kwa mama anaweza kufanya hivyo? Eh? Dada Kitezi, tulikuwa tunatoa mfano ya kwamba Biblia manake tunafaa kuiga kile ambacho Kristo alifanya, si ndio? Kwa mfano saizi tuseme wewe una mke, si ndio? Mke wako amefanya kosa ambalo anastahili kuvalishwa tai na kuwekewa mafuta aweze kufanya nini? Kuteketezwa. Na wewe mume ambaye ni kichwa cha mkeo, jinsi ambavyo Kristo aliamua akawa crucified kwa ajili yetu sisi. Wewe si ni kichwa? Kristo alikuwa kichwa cha kanisa na wewe ni kichwa cha mkeo. Je, utakubali kuteketezwa mke wako aweze kuachwa? Hapo umejibiwa, sitaendelea. Mambo yako sasa. Kwa hivyo tunaona mahali hapa jambo kuu sana mahali hapa ni kwamba tuweze kupendana. Bwana Yesu asifiwe. Na upendo ule ambao Kristo aliweza kuonyesha. Kwa hivyo kupendana nao tuweze kupendana. Tusiwe na chuki wala wivu wala kulipiza kisasi wakati mwenzako anakukosea, lakini umpende jinsi alivyo, jinsi ambavyo Kristo alipenda kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na pia pili, tuweze kutembea katika nuru, tuweze kutembea katika mwanga. Inamaanisha, unajua kuna mambo mengine huenda kuna dhambi unatenda za siri, tukidhania kwamba haionekani wala haitajulikana, lakini Mungu aliye kwenye siri, huyo Mungu anaangalia hata kile ambacho kiko katika siri. Maanake kile ambacho unakitenda katika giza itakuja kuonekana katika mwanga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hivyo vitu ndio tunaambiwa ukitembea katika nuru, hayo yote utayaacha na kuweza kutembea katika mwangaza, kutenda yale ambayo unapaswa kutenda kama Mkristo kamili. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo nyingine ambayo tunastahili kutenda mahali hapa, manake tumeambiwa ya kwamba tuweze kufanya nini? Kama wake tuweze kutii waume wetu, na waume wetu waweze kufanya nini? Kupenda wake zao. Manake hapa huwezi niambia unanipenda na ilhali wewe mwenyewe mwanzo haujipendi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu tuangalie kwa mfano, iwapo mtu anajipenda, wewe mwenyewe unajipenda, niambie ni vitu vipi utaifanya wewe Kwa ajili ya nafsi yako. Jambo la kwanza haraka haraka, manake muda wetu umeisha. Wewe mwenyewe unajipenda, unafanya nini kwako wewe mwenyewe? Jambo la kwanza, wewe unafanya nini kila siku? Aha, kupiga mswaki. Jambo la pili, aha, kula balanced diet. Na nikikula carbohydrates peke yake,
Hiyo si balanced diet.
halo halo, tukisema balanced diet tunamaanisha kuna carbohydrates, kuna vitamins, kuna proteins, kuna nini? Kuna minerals, aha, na pia maji kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukila aina moja tu ya vyakula, kumaanisha unaweza pata magonjwa, si unaweza, utapata. Bwana Yesu asifiwe. Na hayo tena yatakuwa ni mzigo mwingine. Kitu kingine, kuwa msafi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo iwapo unajifanyia hayo mambo kwako wewe, hivyo hivyo unastahili na mwenzio awe vile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hayo machache, wacha Mungu atubariki na atuwezeshe kuweza kuifahamu. Kumbuka hapa tena kuna kitu muhimu imezungumziwa, hekima, wisdom. Bwana Yesu asifiwe. Hicho tena ni kitu muhimu ambayo imezungumziwa mahali hapa, kuwa na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mengi ningeongea, lakini wacha Mungu aweze kutuongoza, atuwezeshe ili tuweze kutii na kuifuata sheria yake. Wacha Mungu akubariki sana, na injili bado inaendelea.